Kutana hapa hapa mtaani kwetu, na kama unavyojua bwana, Mtitu Media kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unapata mastori yote ambayo yana trend kitaani, mastori ambayo yana bang bang kinoma noma kitaani. Sasa leo niko maeneo ya Kinyantila, kama nilivyokuambia yesterday tulikuwa hapa, lakini pia leo tuko hapa hapa ndani ya Kinyantila. Hapa ni Kiombo Kitunda. Issue kubwa ambayo imenileta haya maeneo, nataka tupige story sana kuhusiana na mchezo ambao ni unafuata wa marudiano kati ya Yanga pamoja na US Alger. Wewe ni mshabiki timu gani?
Zote.
Zote?
Yeah.
Wewe ni Simba nini bro? Zote kivipi?
Simba kivipi? Mimi Yanga tuseme.
Wewe Yanga.
Eh, tukiwa ndani.
Ukiwa ndani.
Eh.
Ananichanganya ujue.
Yes, kimataifa.
Tukiwa ndani vipi?
Si kimataifa au?
Ah?
Ukiwa ndani wewe ni nini?
Wewe sema Yanga.
Sema tu ni Yanga. Situjue ni Yanga.
Mimi na yeye nani Yanga ukiangalia?
Wewe Yanga.
Mimi na huyu nani Yanga ukiangalia?
Ah, huyu njano.
Ni nani?
Ni njano.
Ni nani?
Sio Yanga, ni njano.
Njano, kwa hiyo huwezi kujua kwamba ni Yanga. Angalia hii nembo ni ya nini?
Eh?
Oya, hii karibu Mwenge wa Uhuru.
Uhuru ni nini?
Eh, kwa hiyo ni mwenge.
Yanga hao.
Ah, huyu vipi huyu?
Oya, okay sawa. Eh bana, mchezo wa marudiano wewe unatazama kwa namna gani?
Utazamo unaoangalia katika mchezo wa marudiano inategemea na hali halisi ilivyo na marudiano yatakavyokwenda.
Okay. Lakini kwa unavyoona timu yako kweli inaweza ikatoboa kwa ile movement ambayo ilifanyika kwa last mechi?
Wapi bwana?
Asilimia 75.
Asilimia ngapi?
Asilimia 75.
Na uhakika.
75 nini?
Ah?
Asilimia 75 nini yani?
Msikilize msikilize kwa upande wake.
Hamna
Hawana ujanja wowote wale.
we.
Yaani hawana ujanja wowote, hawatoboi. Yaani hawawezi kutoboa. Wewe dogo umepata sare.
Ah, ni sare mchezo au sio?
Ndio.
Kwa sasa okay sawa. Ina maana kwa nini watu
Yanga hawatoboi, ndio mwisho wao umefikia hapo.
ina maana hawana kabisa uwezo we.
Hawana uwezo wowote ule. Kama wameshindwa hapa nyumbani,
Eka hela unapoona unakula hela.
Eh?
Eka hela unapoona unakula hela.
hawezi huko.
Weka hela unapoona unakula hela.
Eh, ndio mjini unavyofanya.
Au sio? Kwa ina maana Simba ilikuwaje?
Eh.
Ni kwamba walikuwa hawajaweka hela nini kwa hawana hela.
Hawana hela.
Hatuna hela kivipi yani?
Hamna hela.
Mbona
Hatuna hela kivipi? Yeye mwenyewe anajua tuliocheza naye Simba, sawa?
Sisi tumeweka hela hata.
Ni bingwa mtetezi wa lile kombe na sasa hivi yuko finali.
Okay.
Ni timu kubwa zaidi, sio anaokutana nao hawa Marumo, sijui nani, unaona?
Yeah.
Vitimu vidogo vidogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kwamba Simba alikutana na Giant. Sijui umenielewa?
Yeah.
Iko hivyo.
Okay, sasa kwa wewe kwa mshabiki wa Simba unatazama kwa namna gani kwamba timu yako ilikuwa imefeli maybe wapi, kwamba labda shida ni kocha ama wa viongozi ama wachezaji au ni wapi alikuwa na shida?
Ni mistake za mpira, kwa sababu mpira unaambiwa na matokeo matatu: kufungwa, kusale au sio na kushinda. Kwa hiyo ni mistake tu ya mpira hivyo wakatufunga wale pale. Tena mwenyewe umeona sasa wametufunga labda ndani ya dakika 90, kwa wametufunga ndio ndani ya dakika 90 goli moja, na hapa sisi tuliwafunga. Tumeenda kwenye toa matuta. Matuta tena unajua hazina mwenyewe.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo pale uwezo ukasema sijui umlaumu Chama aliyekosa penati au Shomari Kapombe. Hapana, ni mistake tu za mpira, sababu huko hata akina Messi wenyewe wanakosa penati. Iko hivyo yani.
Yeah, kabisa. Na hili swala la Simba kukosa makombe yote kwenye ligi ambazo walikuwa wanashiriki zote, hii mashabiki umezungumza sana kwa namna tofauti. Wewe kwa upande wako unaiona wapi Simba kwa mwaka unaokuja? Yaani kwa msimu unaokuja?
Na tayari tumeshajipanga kusajili wachezaji.
Okay.
Kwa sababu kwamba kuna mistake ambazo zilikuwa zimefanyika. Kwa hiyo tayari viongozi wameshaona na mwanzo wameshaona tayari, huko tayari wameshamsainisha scout ambaye kidogo atadili na wachezaji kuangalia mchezaji gani ambaye anaweza akafiti.
Okay, kwa msimu huu kikosi cha Simba cha msimu huu ni mchezaji gani ambaye unatamani aendelee kubakia yani milele na milele?
Pale Simba wako wengi sana. Wewe nitakupiga tatu usicheze.
Wewe utampiga tatu kweli. Wewe nitajie wawili tu kiongozi.
Pale wako wengi sana. Huko nyuma Inonga umeona.
Okay.
Si umeona sema wawili?
Yeah.
Okay, Inonga na Chama.
Au sio? Bana, wanyama ni mwingi sana.
Bwana kama kawa.
Hapo. Bana, tuko Kinyantila, maeneo ya Kitunda Kiombo huku na ni ndani kabisa tunapiga story na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, lakini pointi kubwa ni kuelekea mechi ya marudiano kati ya Yanga Africans pamoja na US Alger.